Ng'aki obogima isiko ya serikali ng'aki oboigwete bore?
Obogima tobogocha.
Ebiashara mbiro ani enyomba obwagachi mboro obwate orae Afande Moses ngasi oramoe gokonya ase obwagachi aba.
Oyo twende.
Hapo nataka turudi, mlipatanaje na ama ulipataje nafasi ya kufanyia Cosmo Choy kazi?
Pesa.
Pesa sasa. Alikuwa ameshatuma za roofing yote.
Ya roofing alilipa kwa mwindi yote.
So ni gani ya kulipa?
Jip.
Kuna clip fulani niliona kwenye mtandao Cosmo mwenyewe akisema kwamba kuna vitu ambavyo anasema vilinunuliwa lakini lazima akuje athibitishe. Alikuwa amesema kitu kama hicho. Hivi mlikuwa na makubaliano kwamba ati lazima ukinunua kitu akuja athibitishe ndio kilipwe?
Alitibi.
Naam, natumai popote ulipo uko hali shwari kabisa na kukaribisha katika kipindi chetu cha Tamba. Hapo tunasema tunatamba na kutaratamba zaidi. Ikiwa leo nimetembea katika eneo hili la Menyinkwa, inakaa ni Menyinkwa, inakaa ni kama ni karibu na campus hapa hivi. Na tumekuja kumtafuta jamaa fulani ambaye anajituma sana kwenye mtandao na anafanya kazi safi, sio tu kwenye mitandao bali tu hata hapa nje tunasikia ukitaka mambo ya ufundi ufundi hivi, bila shaka unamtafuta huyu kijana, manake kazi ambayo anaifanya ni kazi ambayo inajiuza, na wanasema kizuri kinajiuza, kibaya kinajitembeza. Na kikubwa zaidi ni kwamba kuna kipindi fulani kama mwaka mmoja uliopita tuliweza kupiga naye story, tukajua maisha alianzia vipi, akasomaje, na leo hii nimekuja tu kufuatilia nione kuna baadhi ya mawaidha ambayo alitupatia na akatuambia namna ya kuanzisha kazi ili uweze kujiajiri. Kikubwa katika haya maisha, kijana yeyote yule ni kujiajiri, usitake kuajiriwa, sababu ukiajiriwa unaweza ukaathirika vibaya kiuchumi. Ni vizuri ujiajiri, na ndio kauli mbiu ambayo alikuwa ametupatia katika kipindi kama mwaka mmoja uliopita. Leo hii nimekuja rasmi kabisa niweze kujua hivi katika makao yake ako na bidhaa za kazi na ni kipi hiki ambacho unakihitaji ndiposa uweze kuanzisha kampuni yako hivi vya kufanya kazi kama ya ufundi na mambo mengine kadhalika ambayo tutakuwa tunayazungumzia. Jina langu ni Nyamwembe Dennis, ukipenda unaniita Omoticha. Nyuma ya lens anajulikana kama Alfred Oruru. Acha nimkaribishe mgeni wetu siku ya leo.
Na mimi ni msaidizi wake pande inaitwa Afande Moses.
Unatushtua bana, hii kitu inashtua sana.
Hapana, kwani ni mwoga?
Kiasi. Kwa mashini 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 kama hujui kutumia bana unaweza ikakushtua sana.
Leta acha. Hebu jaribu uone kama utatumia.
Hii nisikia tu unagusa hivi tu, unagusa na inapendeza. Ai, noma.
Usitulie cameraman bro.
Karibu niue mtu. Karibu lens itoke.
Bana ndio inaleta kazi.
Noma sana sikoje ya Afande.
Niko salama. Kupambanya pambanya tu na hii maisha.
Yaani kujaribu, mazee maisha penye imefika ni kujaribu. Inawezekana kuna mtu anakuona kwa mara ya kwanza tu, nataka umwambie Afande Moses ni nani?
Afande kwa majina anaitwa Walter Moses Ondoro. Mimi ni mzaliwa na mkaaji wa Kisii, lakini nchi hii yote tunatembea tu ni kwetu. Na mimi ni Mkenya.
Na wewe ni Mkenya halisi kabisa.
Yeah. Yeah.
Na Afande, takriban mwaka mmoja uliopita tulikuwa hapa. Kitu imefanya nikakumbuka ilikuwa mwaka moja. Juu nakumbuka that time ilikuwa ni around tulikuwa tuna celebrate Mother's Day. Nakumbuka nikikuuliza ni zawadi gani?
Sure. Ah, ndio maana tena umenitafuta leo.
Ndio maana nilitaka kujua sasa.
Sasa hata umenitafuta nikitoka kwake tena.
Ulikuwa unatoka kwa Madhe. Kama ulimpelekea zawadi nono sana.
Pana unajua kaunga hivi sukari, mama unajua yeye ana appreciate. Yes is like, yes is like queen.
Anything. Yeah, sasa unajua kuna watu wengi ukiwapatia kitu kidogo wanalalamika. Wanasahau kwamba mbuzi wa kupewa angaliwi mapengo.
Correct.
Sa Afande, nataka nijue ujumbe gani unaweza ukapatia mama, kina mama zetu kwa sasa hivi leo hii siku ya Jumapili wanasherehekea siku ya kuzaliwa. Si kuzaliwa, yaani tunasherehekea akina mama.
Ni siku ya kina mama. Ni kuambia kwamba wao ni watu wa maana na wawatunze na kuwalea watoto wao kwa njia inayostahili. Sababu nchi na dunia inahitaji watu maarufu.
Watu maarufu ambao wanajengwa, wanalishwa,
Kwa sababu hao watu nimesema wawatunze na kuwalea watoto wao kwa njia inayostahili. Kwa sio, umenielewa?
Nimekuelewa kabisa.
Ndio maana ndio tupate watu waliofunzwa ambao wako na elimu na watu wenye nidhamu katika taifa letu.
Katika jamii na taifa letu kwa jumla inapendeza zaidi. Nimejaribu kupitia pitia kwenye kuchakura chakura hapo, kama wanasema zikusakura kwenye mtandao, nikapata watu wengi wameposta kina mama, na asilimia kubwa ya kina mama wako kwenye mtandao. Inakuwa
Kama kawaida mimi hukuambia kabla umweke kwenye WhatsApp, kabla umweke kwenye Facebook, usisahau kwamba baadhi ya wazazi wako na C118, Nokia 110 hawawezi ona. Ka message pale kwa M-Pesa ama kaunga ukimbize pale ni jambo la busara sana.
Itafaa zaidi, itafaa zaidi. Ama unajua kina mama ama mtu ambaye unamchukulia kama mama yako, sio lazima umpatie the material thing. Akikuona tu unafanikiwa na umpigie simu tu mwambie mama,
Kufanya mambo mazuri ni baadhi ya vitu ambazo mzazi atasherekea sana hata usipompa pesa.
kabisa.
Yeah.
Wale wote ambao wanasherehekea kina mama wao wote, nasema mazee, shukran sana. Maanake kina mama especially single mothers, mimi huwachukulia ni kama two in one, ndio mama ndio baba.
To put it in short, before you impress the street, impress home.
Very true. Very true. Tukuja sasa hapa. Afande mazee, umetamba sana kazini. Na niliona kuna kipengele fulani nataka kuanzisha katika, kama kitengo fulani nataka kuanzisha katika Tamba. Nakuja tunatamba kazini. Na nikaona mtu kijana ambaye anajituma sana kwenye kazi yake ni wewe. Nikasema tuanzie hapa kazini. Na like sasa, is this where you work from ama what happens here?
This is where we store our machines and where we repair them from. After work, every fundi must bring his or her machine here.
Inche ne customer.
Ne customer yane, hata is my technician omorosai chitiris.
Enata buna bono iga, ntekomoa egasi ankore roofing enyomba eye.
Good.
Ache ambekere eceiling buna eye.
Bekere gypsum.
Lakini bono, omanye gontebia ng'a nakore gasi. Inche namaete ng'a who is the best customer.
Lero. But yegasi ero notagete tokore. Na toete chitirisa by the way.
Nini mama kwa
Na omoshi. Taje takakora chitirisa?
Eeh bono, bono nere ogokora, lakini inche nkoe egasi.
Nero gokora. Ceiling.
Because are hard working, ntotae egasi. Eh.
Mheshimiwa ntara gotiga ogende ebiashara mbiro ani nyomba obwagachi mboro obwate ora Afande Moses ngasi ora moyanye gokonya ase obwagachi aba.
Oyo tiga ndakora roofing, inche moe ambekere ekerama kero naire omomura oyo kwarurura, oyo bono enyomba arache kobeka eceiling buna eye, aro ase eceiling ngokora the best.
Akore interior iga buna akorete iga.
Eh,
Okay.
egasi engiya agokora.
Mbuya mono twakoganirie amaya.
Mbuya mono sana.
Asante, asante sana.
Tamba utambe na mrefu.
Tamba zaidi. Huyo amekuwa ni mheshimiwa ambaye amekuja kuulizia huduma za Afande Moses, na ni kama amesema atarejea tena. Kuna nyumba ni kama anajenga jenga hivi, ni kama anataka, amesifia sana vile umemaliza hapa juu. Umepiga bonge la ceiling hapa yani. Mpaka amesema kuna kazi atakupatia kwa ujenzi ambao anaufanya.
Hata umesikia amekiri kwamba is windows, ni sisi tunaendelea kuunda madirisha. Nyumba iko tu hapa.
Si mbali na hapa.
Ni hapa tu nyuma. So anajenga nyumba yake ya kuishi na kawaida anapenda sana kazi yangu. Lazima nikiwa hapa nimekuja kuchukua hata machine lazima akimbia niulize, ndiye ceiling ndogo cha kubeka.
Oh. Right kabisa. Ulikuwa unatuambia mafundi jui sometimes unapata mashine zingine ziko hapa, ziko kazini.
Vile nilianza nilisema hii ni kama workshop. Tuliona hizi mashine haziwezi kaa kwa nyumba ya mtu fundi mmoja, ni nyingi. So nikaamua kutengeneza mahali kama hapa. Kuna ile ambayo ni mzuri itakaa na kuna ile ambayo ni mbaya, wakati imeharibika italetwa iweke hapa. Ziko stored hapa, kama unaona ziko zote hapa, tuko na kama 30 set of them. So they're supposed to be between 60 and 65 hapo. Meaning zingine ziko wapi? Ziko site na mafundi.
Ziko site na mafundi.
Sasa tuko na site Nyamache, tuko na site huko Ndhiwa, tuko na site Suneka, tuko na site Amabuko Keroka, Na tuko na site huku Oyugis. So hao mafundi wote wako na mashine zao pale.
Wako na mashine. So unasema nimeona kuna mashine hapa imeandikwa sijui hii wewe unajua zaidi. Sasa kama hii, hiyo ni kampuni tu.
Inco is a company. It's just we buy from Inco and Total. Those are the companies that we mostly buy machines from.
So hii mashine ni tofauti na hii.
Sasa hii ni drill ya kufunga screws tu. Kazi ya hii na hii saa ngine ni sawia. Lakini hii inahitaji mahali kunahitajika na nguvu. Hii ni hilt. Hilt means it's hammered. Hammered imepewa nguvu.
Nguvu zaidi.
So both of them are drills, but this one is hammered, this one is unhammered.
Okay. Hivi kuanzisha tuseme kazi kama hiyo unafanya unahitaji kama do ngapi hivi ndio uanzishe kampuni yako ya ujenzi hivi?
Hauhitaji pesa. Sababu unafaa uanze kazi. Hata kama umetoka shule lazima utafanya kazi na mtu ambaye utafanya na yeye ana hizi mashine. Kuna zile ambazo shuleni mahali ulisoma hazikuwepo, upate ustaarabu wa mashine zote. Kama ni drill, siku ya kwanza ule ambaye atakupa kazi atakupa yake. Atakuambia mshahara ya kwanza, ya pili utajinunulia yako ile ya bei rahisi. Kuna mashine ya 4,000. Utaenda ukijiinua, ukijiinua, ukinunua, ukifanya kazi unaweka kama ni 1,000, unanunua mashine zako polepole. Sababu kama hii sio 4,000 kama hii ambayo tumesema hapa hakuna mashine ya chini ya 10,000.
So mashini ya chini, bei ya chini hapa ni ngani? Ni
Mashine ya chini hapa ni hii ya kupaka rangi. Hii ni ya kupaka rangi. Ukitaka mbao yako, mlango wako utokee vizuri, au usipake rangi na mkono. Unapaka na mashine ya spray.
Machine.
This is a portable spray paint. Iko na paint jug na iko na ni spray gun.
Spray gun ama.
So hii ile kitu unahitaji tu ni umeme. Rangi yako inakuja kutoka kwa duka ikiwa imechanganyishwa vizuri na utaratibu wa kupaka.
Sasa ni hii.
Milango kama ile imepakwa na spray machine.
Oh. Hii inakusaidia tu sasa kupaka.
Na kurahisisha kazi.
So rangi yenyewe lazima ikuwe imechanganywa vizuri.
No, siku hizi hatununui rangi za kuja kujichanganyisha. Siku hizi unapeleka tu code kwa kampuni, ama kama una code ile color sawia watakupea chart. Utachagua rangi ile ambayo customer anataka ama wewe unataka, watakuchanganyishia. Ile kitu unahitaji tu ni kuongeza mafuta ndio solution yake ikuwe vizuri. Utaweka kwa machine na kama unajua kupaka rangi utapaka mbio sana. So kazi ambayo utafanya na brush 1 hour, this one can do it between 20 and 30 minutes.
Wow. Hivi sasa mtu akitaka kufanya kazi na wewe, kuna kijana huko anatamani sana nitafanyaje kazi na afande? Anafaa apitie utaratibu upi ndiye awe mmojawapo wa mfanyikazi wako?
Kupata mimi hauna uhitaji connection. Kawaida mi husema sisi wote tuko na karatasi ambazo tuko na masomo, tofauti ni kiwango gani cha masomo. Kazi hii haihitaji karatasi zako, inahitaji umaarufu wako, tajriba.
Tajriba fulani, experience.
Your experience will give you work. And I always say most of our clients are not with us. So for us not to betray or let them down, we need people who are professional, we need people who are experienced so that we deliver. Like now I have a goal like 2023, we must do what we never did in 2022. So kama wewe unataka kazi na kwa kweli unajua kile unafanya, usije sababu unataka kufanya, kuja ukisema ukweli. Unataka kufanya kazi na sisi, kazi zipo.
So angalabu ni kazi yenu inawauza. Nyinyi hamjifanyii kitu kama marketing hivi?
Kawaida kwa mtandao tuna post, lakini kazi nyingi ambazo tunafanya ni referrals.
Referrals. Oh.
Tumfanyie Nyamwembe, tukufanyie vizuri, Nyamwembe atatupea Dennis. Dennis tukimfanyia vizuri atatupea Daniel.
Oh, ndio maana wanasema kizuri chajiuza, chajitembeza.
Kizuri cha jiuza, kibaya cha chitembeza. Lakini bado tunasahau ganda la mua la jana chungu kaona kivuno leo. Kwani mbona hicho kibaya ambacho kichungu kakula akijitembeza?
Ni ukweli. Ni ukweli, nimekusoma. Sasa.
Wanasema funda mwana mandanda kulala njaa kapenda. Yaani mtoto wa tajiri Akilala njaa si eti kimekosa, ni amependa tu.
Yeye amependa.
So wewe, mimi nakuonyesha vile kazi inafanywa pale mtandao na uko
Wewe ukiamua kulala njaa.
na mimi nishapata huu maarifa. Nikilala njaa kapenda.
Ni ukweli kabisa mazee. Inapendeza. So unasema mara nyingi ni referrals, sio? So like kwa tuseme in a month unapata referrals kama ngapi hivi?
Mimi kwanza hao watu ambao wako ughaibuni wamenisaidia sana. Sababu kazi yangu ya kwanza nilipata na mtu wa ughaibuni, before we finish the living room alikuwa ashatupea mteja mwingine. Na 90% saa hii zile kazi ambazo tunaendelea kufanya, out of 100, 90% ni watu ambao wako ughaibuni, hawatujawahi onana na wametuamini kwa kazi zao na pia kwa pesa zao.
Hivi siri kubwa moja ni gani kwa hii kazi yako ambayo unafanya? Siri kubwa kabisa yenye inakufanya unapata tu ukipata referral fulani hauwezi ukamlet down, siri ni gani?
Siri ni kukubali makosa wakati yametendeka kwa site. Unajua tunaweza nunua marble top ile ya kuweka kwa jikoni 20,000 alafu ivunjike. Unajua kama mafundi hatutaanza kurushiana eti huyu ndiye amevunja ama tuseme ni mtu wa familia hiyo. Tukifanya makosa tunakubali. Jambo la pili, unapomjengea customer wako, jaribu pia kumtafutia vitu sawia, original quality things, because huyu ni mtu utamjengea leo, atakuja baada ya miaka 5. If you didn't do good quality, by the time huyo mtu anarudi atapata hiyo vitu ambayo uliweka imeharibika. Jambo lingine, sisi tunafanya ni kama ni sisi tunafanyiwa. We do as if it's us who are being done to. Kwa sababu jiulize, kama ni wewe ulitoa pesa hiyo na hukupewa ambacho ulikuwa unatarajia, utasikia vipi? Kutakuwa na maneno mengi, lakini niko na uhakika hujasikia mtu akisema eti kutokana na mambo ambayo umeyasikia juzi hapo awalini, ama hayo mambo vile yalitokea, najua hujasikia mtu yote akikuja akisema hata mimi amenifanyia hivi.
Ni vizuri umenileta hapo. Unasema mambo ambayo yalitokea juzi, unarejelea bila shaka kile kisa ambacho kilikuwa kinamhusu yule jamaa ambaye anakaa Marekani, anaitwa Cosmo Choi, ndio jina lake la kimtandao. Nataka sasa tuende pole pole, sababu kidogo karibu ikupake tope, na ikiwa kama ungekimbia spidi kabisa na kuweza kuangalia jinsi gani unaweza ukafuata utaratibu fulani wa kisheria, huenda ingeleta tumbo joto.
Sikubaliani nawe sababu mi, yes, mentally I might be affected, but in my business market I think it didn't affect me because mimi ni mtu sawa.
Haikuleta noma. Okay, shikilia hapo. Nataka turudi. Mlipatanaje na ama ulipataje nafasi ya kufanyia Cosmo Choi kazi?
It happened like he is a friend to a friend that I've worked with. A friend called me and told me, "Where are you?" I told her I'm driving to Nyamira. Park your car, then listen to this conference call because there is an important person who wants to give you business. Business is what everybody wants. I just parked the car, then I listened to what they told me. I gave them my view, they gave them their view, they gave me their view, and I told them, before I go start the work, I must visit the site and advise what we're supposed to do. And you know that is what I always do. I went there. Whatever is on site is not what I advised, but that is what the client wanted. And the client is always right, and he had his own reason that are not supposed to be spoken on camera, why he wanted that house to remain that way. Right? Me, I did my part, but whatever is being spoken online, and I'm so sorry, yesterday we were there with the Nyamache police, the entire Nyamache police, because they summoned me, and people from media, together with you. What is online and what you saw is different thing. You heard there are no electric cables, there are no power things.
So ndio nilitaka tuende pole pole, because we are coming there. Some of the allegations that are being leveled against either you or him, we are going to find or hear from your side.
Yeah.
But for now, maybe the moment you went there to find out maybe the kind of work you're supposed to do, how did you find the situation?
Nyumba ilikuwa aje kwanza? Ilikuwa nyumba ishajengwa, ilikuwa tu kufanya finishing?
Hiyo nyumba kulingana na yeye hata ameandika kwenye mtandao, ni nyumba ilijengwa mwaka 1990. Mimi nilikuwa nimepewa kazi ya kutoa zile mbao mbaya, hiyo roof ya kitambo, nitoe hizo mbao niweke zingine, niweke mabati mpya, nifanye electrical yote juu hiyo nyumba ikuwa na wiring, they are old days houses. Nifanye wiring mpya, nifanye ceiling, niweke tiles. So kila kitu kilikuwa kinafanywa step by step. We did step one, which was roofing and finished.
Ndio maanake hata nikifika pale niliona roofing ilikuwa imefanywa sitting room na some rooms pia.
Roofing?
As not roofing. Ilikuwa ceiling.
Gypsum ilifanywa room zote.
Gypsum. Room zote.
Room zote. Uliona kulikuwa na room ngapi? Room 6 na kitchen na maybe 2 toilets.
So ulianzia roofing.
Nilianza roof, nikabadilisha mbao, nikabadilisha mabati, nikakuja nikafanya piping ya stima nyumba yote. Nikafanya open plumbings za kutoa waste nje juu hiyo kitchen iko na mahali pa kutoa waste na choo. Nikafanya ceiling. So ceiling kukakuja kukakua kwamba haruhusiwi kutuma pesa, ndio mimi nikakubali kumchukulia mzigo kwa jamaa mwingine.
Hakuwa anaruhusiwa kutuma pesa kuja Kenya.
Ni kama alikuwa ametuma sana.
Oh, kuna kile kiwango ambacho akipitisha,
Kiwango cha kutuma. Sababu alikuwa amenunua vitu na nikaona ni mtu mzuri, nikakubali kumchukulia vitu. Sasa kutoka hapo ndio mambo yakatokea.
So roofing mlifanya vizuri bila kukuwa na mtafaruku wowote.
Tashwishi alilipa.
Gypsum pia uliweka bila issue yote.
Niliweka.
Piping
No, hizo gypsum sasa na electrical piping, hizo ndio shida ilianzia.
Hapo ndio tatizo ilianzia kwa.
Kwa pesa.
So pesa sasa. Alikuwa ameshatuma za roofing yote.
Ya roofing alilipa kwa mwindi yote.
So ni gani ya kulipa?
Gypsum materials never paid even a penny.
La yeye anasisitiza kwamba alilipa.
No, unajua ukimsikiza vizuri kwenye clip yake, kuna mahali anasema kama ni muhindi ako na pesa yake, muhindi ndiye anafaa muitishe. Juzi muhindi akiniita pale ambapo nilisamoniwa, alisema mimi sikumpeleka Cosmo kwa Moses. Moses alimleta Cosmo kwangu. So mimi pesa namuomba Moses sababu yeye ndiye aliweka sahihi, ndio mzigo ikatoka. Tulipoenda nyumbani kwao, nashukuru Mungu ulikuwepo. Ulimsikiza vile babake mzazi anasema, na badala ya mimi kusema ikuwe ni uongo, waambie watu ulisikia akisema nini. Badala ya mimi niseme ikuwe ni uongo, ulimsikiza.
Kwa sababu najua mambo mengi tunaweza tukayasema dhidi ya Cosmo, hayuko hapa kujitetea. Kikubwa zaidi tu ili tusije tukaleta issue nyingine juu ya issue nyingine, labda wewe useme upande wako tu. Babake alisema mambo mengine ambayo alisema huenda ikakuwa tu ni yale tu.
Kwa kweli
Kuna swali ambalo nilitaka kuuliza kabla sijapoteza mwelekeo fulani. Kuna clip fulani niliona kwenye mtandao Cosmo mwenyewe akisema kwamba kuna vitu ambavyo anasema vilinunuliwa lakini lazima akuje athibitishe. Alikuwa amesema kitu kama hicho. Hivi mlikuwa na makubaliano kwamba ati lazima ukinunua kitu akuje athibitishe ndio kilipwe?
Alithibitisha kwenye video call, na hakuna siku ungeweza kushukisha mzigo kama hujampigia simu na kama babake na kijana yake hawapo nyumbani.
Kama
Hakuna. Ukifanya hivyo ni kosa. Ndio maana kwenye simu yangu uliona kuna screen record zangu na yeye tuki video call, nikionyesha kazi, nikionyesha mzigo ndio imefika, na kuonyesha kwamba baba mzazi alikuwa mzigo ukikuja.
Screenshot.
Na mimi sitaki kumlaumu yeye, unajua ana sababu mbona anakataa. Lakini unajua ukweli haufichwi. Huwezi weka taa chini ya kitanda. Umeona watu wakitetea, lakini mbona hawajachagua mtu hata mmoja kwa wale watetezi aende nyumbani aone kazi?
Mimi nilipata nafasi ya kufika pale na niligundua kwamba kuna nyaya kama rolls 9 zilikuwa zimebaki.
9 zilikuwa zimebaki na 11 wakasema zimefanya nini?
Sijui zimetumika kufanya wiring ama.
Sasa wakati tutakuja kufanya hayo huo uchunguzi wengine, tutajua kama zilitumika. Lakini kwa kweli walikiri zilikuwa nyaya ngapi?
Nyaya Nyaya rolls kama 20.
20.
Walikuwa wametumia 11.
Yeah.
Tisa niliziona, hata wanaweza tutaziweka hapa kwenye screen waweze kuziona, maana nilichukua picha pia. Na kuna mambo mengine ambayo tuliweza kuyasikia pale, kwa sababu ya kumprotect yule ambaye yuko hapa, hatuwezi tukayasema sema, lakini kikubwa zaidi ni kupata kutoka upande wako mpaka sasa hivi umefika wapi?
Mimi kuna mambo ambayo siwezi kwa sababu watu wa sheria walinipigia simu na wakaniambia njia mbadala ya kufuata, na yeye mimi siwezi mpata.
Oh.
Mimi amenifungia kila mahali. Kuna vile
Sasa hii kumaanisha huwezi kumpigia simu popote.
mimi siwezi mpigia simu, alinifungia, na pata kwenye mtandao siwezi mpata. Lakini niko na swali kwa maybe wale customers wangu. Kati ya mimi na yeye, nani anafaa kublock mwingine? Kama mimi ndio niliiba yeye, si mimi ndio nafaa kutoroka kutoka kwake? Mbona anatoroka kutoka kwangu? Na swali lingine, kama ingekuwa ni mtoto wake ameenda akafanya kazi kwa mtu na akafanyiwa jambo kama hili, angehisi vipi?
Angehisi vipi? Sasa afande, kabla hujaanza kufanyia mtu kazi, huwa amui na karatasi ya kuandikishana mkataba fulani hivi?
Katika bag yangu mimi huandikisha watu. Lakini wakati mwingine there is a man to man talk agreement.
Talk.
Hata hawa wahandisi wengi ambao wako hapa nje waulize, at least 20% write agreements. But again, it is good to write an agreement, yes. But at least I have someone who was there when both of us were making agreement. Umeona pale katika talk yake anasema my friend Ondanya. That was his trustee. It's him who brought Ondanya to this business.
You are referring to Cyrus mmoja.
Cyrus. Because he could not send money without Cyrus. Because he could pay, send to me, then I pay, I send receipt to him, Ondanya being there. So for him, starting to tell people to ask an agreement from me, evidence I have even from our communication is everything that showed I did this and this. There are people blaming me of his roof. That is what he wanted. And on a WhatsApp message, he wrote, good work. Even people from where I am are happy of that. If he posted on his wall saying, he said how, renovating my 1990 house before I come to Kenya. I, Cosmo Kipchumba, approve this message.
This message.
On a comment section amenitaga hapa akasema thank you who? Afande Moses. Tumekuja next tumefanya ceiling hii ambayo haijalipwa. Bado ame approve message. Mbona inafika wakati sasa ule wa kulipa mambo inaanza kukua kizungumkuti. This is now the time he wants to come home.
Kasmo baby, Kasmo Choi.
And he has relatives. Why can't he approve this from the relatives? You with the other people going there, you just went there to see if this has been done. The same way, the brother, the sister, the dad can be asked. They are on the ground. They'll answer that.
Now, one actually, I can say one moral lesson you've learned from this story between you and Cosmo Choy ni gani?
Me, I'll never say, I'll never trust people. No, you can't say that. Because not everyone is Afande, not everyone is Cosmo. I also have clients from the US, and we have a way of paying. Not all clients have paid me, but we have a way that they are paying me and they are paying to my suppliers. Whatever is happening is a personal decision, whereby we don't share mind, so nobody knows where that decision was made. Tuko kwenye usiku wa giza.
Wa giza.
And actually, I don't like to disrespect my elders. Just like me and you, you're older than me, so may I respect you. And it is so shameful that he comes and all this runs on him. Then everybody is at his home asking him now, what were you denying? At his old age, you see, he want to go into politics.
Me, one thing I've never liked is tainting someone's name. There are people who can write there online, they say don't give this to Afande, but I know I also have genuine friends and genuine clients. I know people who know what I've done, and I'm an open person. You know, I post everything I do. So if there is someone who want to maybe do a negative thing, they have their own reasons. And you know you can't avoid that. You must have enemies.
True.
Yeah. So usiwahi taka eti ukae clean ama everybody to like you. If everybody again likes you, then there is a question mark.
There's a question mark.
Easy enmity. And if you see, you had a scandal last time. People abusing you had fake accounts.
True. I saw that.
The same people attacking someone, they have fake accounts.
True.
If you have every confidence and every genuine reason to hate a person, approach that person with your identity.
Avoid the pseudo accounts.
No, me, I don't know. They have their own reason as the way they create their pseudo.
Yes.
Those are theirs.
Yeah, those are
They have a way of using them. But me, if you mess me, I'll approach you myself and I tell you.
with your profile, Afande Moses.
The same way with my profile. The same way before the law people told me to drop down those evidences. You saw I approached that thing with my what? After he spoke, I didn't post anything about Cosmo until he made a video. And I had to post the evidence that he's lying. Then the law people told me to drop it. I didn't go create fake accounts and start abusing him. After I was summoned, people who came online are my friends. I didn't tell, did I tell you to comment? You called him many times.
I called you several, but I realized maybe you did not actually.
Did I call you? Did I receive your call? I did not. So those are the royal friends I have. And I even have evidence that there are people who called some and told them to defend the other party. But that's why I tell you, never should you tell someone to stop doing what they are doing. They have their own reason as to why they are doing it.
Awesome, Afande Moses, Cosmo Choy, Cosmo Baby. Sasa kabla tujamalizana na Cosmo Baby, nataka nijue what was your last conversation with Cosmo Baby?
On that very day that I was summoned, you saw him say, I have a fixed account, let me come, I'll withdraw, then give you money. My response was, I also own a fixed account, and when I have an emergency, I go and appeal to the bank. They take some few coins of me and open my accounts for work. So the last message he wrote, ebintu ebi ng'ai kwamanyera ya, and they blocked me.
Akakupiga bloki. Hadi wale hamjaongea naye, hata hujui kumeendaje ama sheria imechukua mkondo wake.
Sasa mimi, I'm out of that. Let those who knows how it is done do it. Because at the end of the day, he is the God. I'm just a tiny boy.
Greatest of all time online maybe.
I don't know. I can't judge him because they say, he says he's a dollar billionaire. So that's not some, I'm a tiny person. I can't fight with such a person.
No problem. Tukipata nafasi tumtafute Cosmo Choy pia tusikie upande wake wa story, itakuwa poa sana. Najua kuna rafiki yake ambaye pia ni rafiki yangu namzungumzia, kuna Omo Chweria.
I tried, he tried reaching him. I have a message Omochwera telling me, bro, I've tried, nimechoka.
So ulijaribu kutumia marafiki zake wote?
No, me, the only friend I know to Cosmo is Omochweria Guswa.
Omo Chweria actually, because amemfanyia mahojiano mara si moja.
So, and I can't blame Omochwera because he akufanikiwa. No, I know there are things maybe he told him and he felt like he siwezani.
True.
One thing,
Afande, afande, afande. Hii mambo ya Cosmo nataka tumalizane with a certain figure. Kwani ni pesa ngapi anakuwa?
It is everywhere online. It is everywhere online.
Wengine labda wanashindwa kupiga piga hesabu. Kuna clip fulani alisema unaniambia sijui ni 242,000 na kutumia tena unaleta ingine ya 243.
243,000. Imagine the two something that he's saying, it is the first ever transaction he did za kununua plain sheet, mabati na mbao za hiyo nyumba yote. And you saw the house. I think even hakuna nyumba kama hiyo Kuna nyumba kubwa kama hiyo kwenu.
Ile nyumba ni kali sana. Kama ilitengenezwa kama ni kubwa, ni kali.
No, not kali, ni kubwa. Alafu kama pia alitengeneza 1990, it is a good house at that time. So that is why the reason as to why he blocked me online, nilimwambia umetuma hizi screenshots zote na akafika akadelete moja sababu ikuwa sawia. Nikamwambia, now that you have sent this, tuma ya gypsum, then look for someone who writes to write for you, this paid for this, this paid for this. Ile vitu ambayo utaona ijalipa, umetuma pesa na ikulipa, then fight me for that. I stopped viewing his page online the moment I told him that.
So hata amekublock WhatsApp, amekublock simu huwezi.
I can't reach him. And for those ones, if he sees this, Omogambi, from your heart you know you owe somebody, and from your heart you know I'm speaking the truth. Please, me, I'm just a tiny boy trying to make my future. I'm just a tiny boy trying to mentor my fellow youths. Jibu ni lako. There is no need for us to do the law, and you know in law we'll spend. There is no need for me to pay a blogger instead of taking that money to pay a fundi who did work. You understand? If there is a way this thing can end, let it end. But me, from my heart, it already ended. Because alipe, asilipe, before 28th of this month, lazima mwenye alisupply mzigo nikuwe nimemlipa.
Alipwe. Wow, noma. We can say that was a bad day in office maybe.
It was not a bad day. Because it happened after office. He made his video after office. Going to the police, I was not arrested. I was summoned. Like now you called me and told me, let's meet somewhere. Yeah.
Is it possible for him to escape with murder? Yaani anaweza go scot free asipolipa?
Duniani anaweza. Lakini unajua aliye juu. Wanasema it is from generation to generation. He might wrong me, but maybe someone of his will be wrong the same way at some point. You know, to whoever judge are human beings. I don't know how people are related. People can judge depending on where there is money. People can judge for the truth. But if he goes scot-free, but in this world, now no table will go unturned. No table will go unturned.
Right kabisa mazee, tunatamba kazini na leo tunatamba na afande mwenyewe kwenye eneo lake ambaye anaweka bidhaa ama vifaa vya kazi, na tumeweza kuona vifaa vingi sana tu ambavyo tumeweza kuvipitia vipitia. Ni vile mimi sina ujuzi ama tuseme hii taaluma ya ujenzi nipo chini sana, yani hata kama nafunza somo la fizikia hapa nitakuwa ninaotea nikisema kwamba ninajua kifaa fulani kinafanya kazi fulani. Amesema hapa ni store na ni kipindi ambacho tumeanzisha, tutakuwa tukitembea kabisa kwa mtu penye anafanya kazi, alafu tunajua inakuaje, vipi, changamoto zile ambazo anapitia, na anataka tufike kama ukingoni mwa kipindi chetu tu. Nataka afande sasa kama vile mpiga picha wangu Alfred anazidi kutuonyesha onyesha huko juu, ulisema zile ni wallpapers ama?
Yes.
Zile ni wallpapers. Mtu akitaka hivi anakuja, unaenda anachagua. Mimi nikitaka wallpaper ya picha yangu naweza pata.
So these are just samples. I don't sell these ones. These are samples that when a client, unajua a client can come, anataka amesikia about wallpapers. Lazima umuonyeshe, umwambie this is what a wallpaper is, this is what a contact paper is. These are just here, what is here is samples of what we do. We show you a sample. You want a gypsum screw? We show you this is a gypsum screw. You want a fiber tape? We show you what is a fiber tape.
Wow, no problem mazee. Mimi nimebambika sana. Nataka tu niambie changamoto moja ambayo unapitia kwa hii kazi yako, alafu na achievement kama mbili ambazo umezipata kutokana na hii kazi yako. Tuanzie changamoto.
Changamoto moja ndio hiyo. Hizo ndio changamoto. Zingine ni maybe barabara mahali tunaenda kufanya kazi. Ingine ni maybe wakati wa malipo umefika na ule ambao unamfanyia kazi hajapata pesa kwa wakati unaofaa. Lakini mambo hayo ni mambo ya kueleweka.
Muhimu kuzungumza na kuelewana.
Muhimu ilipwe. Manufaa yanaonekana. Hii kazi inanisaidia, nalipa kazi mahali ninaweza. So manufaa yapo kwa sababu huwezi fanya kitu ambacho hakikusaidii.
Hadi wa leo your greatest regret ni gani? Sio tu kwa katika kazini ama in life.
My greatest regret is trusting those people who planned to disappoint me. Yeah.
You trust people, kumbe hujui chini ya maji anataka kukuangusha kabisa.
Umdhanie ndiye siye, umdhanie siye ndiye.
Kumbe siye kabisa. Ujumbe wako wa mwisho kwa vijana ambao wanajituma, wanasema hakuna kazi, unaweza ukawaambia nini?
Opportunity are everywhere. Keep working and keep doing what you're doing, because when your day comes, nobody will dim it.
Nobody.
Once a candle has been rekindled, the only thing that might make it go off, it's maybe iishe. And nyota yako ikianza kung'aa, nani anaing'aisha? Sio mwanadamu, ni Mwenyezi Mungu.
Na si Ezekiel.
Na sasa mambo ya Ezekiel wachana nayo. Mambo kila hiyo ni mambo yako. So nyota inapoanza kung'aa, Mungu ndiye ameing'aisha na hakuna aliye juu yake.
Habari ndio hiyo. Mazee, tumekuwa tukitamba na Afande Moses hapa ndani katika hii kama eneo lake la kuweka bidhaa zake ama vifaa vyake vya kazi, na ni jamaa ambaye anafanya kazi nzuri sana, kama vile nimeshasema si mara moja kwamba kizuri cha jiuza na kibaya cha jitembeza. Watu wengi wamekuja hapa wamefanyiwa kazi na wakaridhika kabisa. Ukitaka kufanya kazi ya ujenzi ile ambayo wanamalizia sijui finishing, sijui wanaanza, sijui ni tamu gani nzuri ya kusema, lakini ujenzi tunajua ni ujenzi, kazi safi kabisa ambayo hawezi ukaregret. Anasema kwamba anapatiwa kazi kwa mtu ambaye hata atakuja kuona miaka 3 baadaye na anapata kazi ni ya kuridhisha zaidi. Sitaki kusema sana ama sitaki kuandika kwa wino, haipendezi sana. Ukitaka kazi yake afande wanakupata aje?
Ukinipata kwenye mtandao pale Afande Moses, pale kwenye TikTok Afande Creatives, pale Facebook tena unaweza nitafuta katika My Creative Interiors KE. Namba ya simu ya biashara ni 0793 693 444. Pia Nyamwembe anaweza kukuambia Afande ni nani.
Afande ni Moses, afande ni fundi.
Until next time.
Habari ndo kama hiyo. Mimi jina langu ni Nyamwembe Dennis, nimekaa mbele ya lens. Yule ambaye yuko nyuma ya lens anajulikana kama Alfred Oruru. Hadi wakati mwingine, hapa tunasema tunatamba na kutaratamba zaidi kazini.